Yaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mnyama Harmonize Konde Boy Mjeshi, anaamua, ametangaza vita huu mwaka 2022 kama tu ambavyo yule Sheikh Sharif Majini alivyosema kwamba Harmonize akijipanga vizuri huu mwaka hakuna mtu atakayemfikia.
Yep. Sawa sawa. Tukimfikia. Sawa sawa. Kwa maana yake mwaka ni
Na yeye Harmonize amechukua hilo dini akaweka akilini, sasa hivi amewasha moto.
Yep. Kwa sasa hivi hataki kustop.
Ogopa sana kwa sababu yule mtu
Non stop.
kwa sababu Sharifu asemi mwenyewe, ye mwenyewe kipindi anaongea anasema kwamba hivi kuna vitu vinakuja vinashuka vyenyewe, siongei mimi.
Inashuka vyenyewe. Kwa maono, kashushiwa maono.
Maanake yani kuna majini, Sharifu majini, yani maanake kuna
Kitu kimemuonyesha. Kwa hiyo kimeona.
ambavyo ni tofauti na ulimwengu huu tunaoishi wa damu na nyama.
Tunao sisi. Kwa hiyo jamaa anaona mbali sana kuliko maelezo, anaona mbali mno. Kwa hiyo Harmonize anakwambia
Wengi walisema ni tapeli na nini, wacha tuone, si ndio kwanza mwezi wa kwanza.
ndo Januari 12. Leo ni siku ya Mapinduzi Day. Tunasema happy Mapinduzi kwanza kwa sababu yes, mambo mengi sana.
Lakini pia nilikuwa nimesahau bwana. Nani yule Ngarawa nani?
Nani? Nani?
Panya yule aliyefariki.
Kagawa.
Kagawa. Anaitwa Kagawa? Nani bwana? Watu wanasikitika sana huko Instagram.
Shujaa.
Watu wanasema mara shujaa wetu.
Watu washafunga mpaka na page za nanili.
Eti watu wanasema tuko tunawasafirisha au tunazikia huko huko.
Watu washafungua majina Panya Kagawa. Alipo amekuja comment kwa baada ya kumuona Msukuma akachukua fomu ya uspika. Kagawa akasema hivi, akacomment akasema kama atashinda uspika nafufuka. Nikasema nchi ni ya ovyo sana. Eti kama atashinda uspika huyo jamaa anafufuka. Nikasema haya bana, nchi yetu Tanzania.
Kwa Kagawa bwana, rest in peace. Ni panya aliyetegua mabomu zaidi ya 100 na akachukuliwa kwenda sijui wapi, Cambodia, huko kwenye msitu wa Cambodia kwenda kutegua mabomu pamoja na silaha tofauti tofauti ambazo zimetegwa kivita.
Okay. Cambodia huko. Okay.
Panya Kagawa ambaye amekufa kwa umri wa miaka 8, na wanasema amekufa akiwa mzee sana.
Panya mzee.
Kwa sababu huo umri kwa panya ni sawasawa na binadamu kuishi miaka 150, 130.
Sawa sawa.
Unaona kuona unakuwa kidogo umeshazeeka sana. Kwa hiyo Panya Kagawa amefanya kazi kubwa, amemaliza mwendo, mwendo ameumaliza, amepumzika.
Kafanya kazi. Kamaliza jemedali.
Tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi anasema kwamba achini fikra potofu kwamba high school imeshaisha, kwamba imeshatosha kufanya vizuri mtaani.
Okay.
Acheni fikra potofu. Anasema ngoma 12, ngoma 12 mjiandae kwazo. Anasema na kila mwezi mmoja nakuwa naachia hit song moja. Na anasema huu mwezi wimbo ambao naenda kuudondosha Januari hii itachezwa hadi kwenye matamasha na dini zote. Take it from me. Dini zote pamoja na matamasha.
Huyo ni Harmonize.
Mwaka 2022 kila mwezi ngoma moja.
Ngoma moja. Mwezi wa 12 anakuwa na nyimbo 12. Kwa maana yake kila mwezi, kwa ni maana yake ni albamu.
Ndio maana akasema kwamba hivi ngoma 12 mjiandae kwazo huu mwaka.
Kwa maana yake kila mwezi ngoma moja.
Ngoma moja.
Kwa ana albamu nyingine tena tukiachana na high school.
Yaani
Ana albamu nyingine ambayo inakuja.
na anasema achana fikira potofu eti albamu ya Harmonize High School imeshaisha.
High school. Okay. Ngoma bado inafanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Harmonize hapo ndo anapokuja watu wanaanza kumuona mshikaji haruhusu watu wammisi. Kwa sababu kwa mfano ukisema kila mwezi utoe ngoma, sema tu ni kwamba huwa anaahidi vitu lakini havitekelezi. Mimi naamini kuvitekeleza ni changamoto. Kila mwezi ngoma, kila mwezi ngoma. Wasanii wako unawapa chance na wao pia watoe, wasikike. Acha hizo za kuwa kila mwezi ngoma, si nini, ni ngoma, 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 ngoma juu ya ngoma, inakuwa sio poa. Waache, wape nafasi na wasanii wako pia. Kwa hiyo nyimbo 12 zinasubiriwa kuweza kuachiwa na Harmonize kwa mwaka huu. Kwa maana ni kama vile albamu nyingine tena. Atakuwa na albamu tatu huyu mwamba.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Huyu hapa mwingine sasa baada ya Harmonize bwana kuwa ameahidi hivyo, ameahidi hivyo vitu. Karima Story bwana hapa akaja akaposti huo ujumbe kutoka kwa Konde Boy Mjeshi Harmonize, na kuja kuandika hivi. Ameandika hivi: jamani, jiandaeni, Harmonize katangaza kiama, yani anatoa wimbo kila mwezi, ndo msanii pekee mwenye uwezo huo na ngoma zote zikawa kali. Too much money.
Kwa ni msanii pekee ambaye ana lakini Harmonize pia ahadi zake waga ni nyingi, lakini kutimiza huwa ni mara moja moja sana.
Kabisa.
Anaweza kaahidi hivyo lakini asitimie hayo aliyoyaahidi, akaishia njiani. Tunamjua Jeshi. Jeshi ashatuahidi mambo mengi. Ashatuambia Konde Gang FM imekamilika 100%, Konde TV imekamilika, lakini mpaka sasa hivi hazipo, hatujawahi kuziona.
Konde Village pale ilishaga sijui wapi.
Ni mwamba ambaye anatushtua kwa vitu vingi sana, na anaamini kwamba ya mashabiki zangu nikiwaambia hivyo yeye nishajua naye kwamba technique za kuwashtua watu waweze kunifuatilia ni kufanya hiki. Ndio maana alikuwa anafanyaga hayo mambo anaongea.
Mwanangu Likonde lijeshi nilimdanganya kuna hadi Kajala kabisa, likaandika kwamba HK Village.
Ile ya yale manyumba yale,
Nilimpeleka kwa Kajala nikamwambia twende tukakague miradi zangu.
miradi yetu. Wewe sijua, lakini huenda pia ni za kwake.
Eti kwa sababu Harmonize ametulia, alafu Harmonize unajua sio mtu wa kujianika sana.
Hata kwa sababu hata nyumba kusema anajenga hamna, si ni hatusikii. Huenda anajenga.
Na sidhani kama anaweza tu akatulia tu eti hamna kujenga hamna nini.
Yaani kwamba hamna kujenga, kijana lazima wazazi unajua wanakuwa na shughuli. Jitahidi sasa hivi unaopata jenga. Kwa sababu kwenye upangaji mwanangu utapanga mpaka lini? Ukiwa na kwako ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini mwamba atakuwa anajenga.
Na Harmonize alivyo karibu na mamake hivyo, huyu jamaa anajenga sehemu.
Atakuwa anajenga tu sehemu nini.
Kwa sababu kwanza pia aliahidi kule kwao kule anataka kugeuza pale maeneo yale ya nyumbani kwao pote pawe kama kijiji.
Kama estate. Ni Konde Estate, yani majumba ya kutosha nini wapi. Atafanya tu, ni swala malengo pia. Wanakuambia ukifanya kazi kwa malengo zaidi na ukifanya kitu ambacho kilichokiplani ni vizuri sana. Mwamba atafanikisha tu. Swala la muda tu, ni swala la muda, mambo yatakapoa kila kitu.
Oh, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, anasemaje huyo? Anasema safi sana, huyu ndo msanii tunayemtaka kwa hii generation. Kwa sababu kwamba bora kutoa nyimbo 4 ila global kuliko kutoa nyimbo kila wiki kama Slay. Mwisho wake unakuwa ni Clouds FM na EFM. Mziki bila kuwa na management nzuri unaweza kulia airport kila mwaka.
Hali ikawa ni mbaya.
Sasa goko eti mziki bila management nzuri unaweza kulia airport kila mwaka.
Kwa mwaka huu tena akaenda kulia. Naambieni washikaji zangu.
Kwa kulia airport ndio ile kama alivyo.
Alivyokuja kuongea akaanza kulia. Bro, mimi nateseka sana, mimi natoka mbali sana, mimi na maisha yangu. Kwa hiyo sababu kila mwaka unajikuta tunalia tu yani. Kila mwaka.
Jamani, we ni nafiki.
Amna yeye ndo alilia. Bro, mimi mtoto kimaskini mimi brother, afu nakuambia nyingine. Mshikaji alilia, akamwambia bro, mimi mtoto kimaskini.
Yaani anasema kwamba mimi mtoto wa kimaskini alafu na haso sana.
Nimepambana. Sasa nakupiga hapo. Jamaa alilia sana kwa hasira sana, machungu. Hatari mno.
Jeshi.
Konde Boy mjeshi.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.